Mimi naitwa Hashim Ngole, ni wakili wa serikali mkuu, kwa lugha ya Kiingereza wanaita Principal State Attorney, na pia mimi ndio wakili wa serikali mfawidhi wa mkoa wa Kagera. Tulikuwa na kikao cha kesi za mauaji ambao kimsingi huendeshwa na Mahakama Kuu. Kikao hiki kilianza tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2017 na leo hii tarehe 26 mwezi wa 5 2017 ndio kimefikia hatima yake, yani tumekihitimisha. Kikao hiki kilikuwa kinaendeshwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Salvatory Bangole ambaye ndio jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu kanda ya Bukoba, pamoja na mimi mwenyewe kama nilivyosema, na mawakili mbalimbali wa utetezi ambao walialikwa na mahakama kwa ajili ya kuja kuwatetea washtakiwa. Kesi za kusikiliza zilikuwa 9. Katika kesi hizo tumefanikiwa kumaliza kesi 7. Kwa maana ya kwamba kesi moja mshtakiwa alikufa, kwa hiyo utaratibu na yenyewe ikabeti. Kesi 4 ndizo hizi ambazo mahakama baada ya kuzisikiliza kwa mashahidi kuanzia mwanzo mwisho imefikia kutoa maamuzi leo. Sasa maamuzi yaliyotolewa ni kwamba kuna kesi 3. Criminal session kesi namba 12 ya mwaka 2015 ilikuwa na washtakiwa wawili, Dastan Makwaya wa kwanza na Jovit Mtagaya John. Washtakiwa hawa wote walikuwa wanashtakiwa kwa kumuua mtu anaitwa Oscar Martin kwa kumchoma kisu kifuani mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2013 huko katika kijiji cha Kagenyi, wilaya ya Kyerwa. Washtakiwa hao wamekutwa na hatia na wamehukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Kesi nyingine iliyokuwa ni ya kusikiliza na ambayo imesomwa hukumu leo ilikuwa inawahusu washtakiwa wawili pia. Washtakiwa watatu, sorry. Kulikuwa na Oswald Wilbard, Vincent Clement na Kato Simon. Wao walikuwa na criminal session namba 13 2015. Walimuua mtu anaitwa Xavier Edmund. Walimfunga kamba miguuni, tumboni na mikononi, kisha wakamning'iniza kama mlivyosikia Mheshimiwa Jaji akisoma kwamba tangia Yesu asulubiwe msalabani, ili ni tukio jingine ambalo ameliona mtu akisulubiwa akiwa hai mpaka anakufa. Washtakiwa hawa walifanya tukio hilo tarehe 6 mwezi wa 12 2013 huko katika kijiji cha Kabale Bwera, wilaya ya Karagwe. Na mahakama baada ya kupitia ushahidi imewaona wana hatia na wenyewe pia wawili kati yao, Vincent Clement na Kato Simon, wamehukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Mshtakiwa Oswald Wilbard yeye ameonekana kwamba ushahidi haukutosha dhidi yake na hivyo mahakama imemwachia huru. Na kesi ya tatu na yenyewe ilikuwa ni ya mauaji, ilikuwa inamhusu mshtakiwa mmoja anaitwa Hilda Innocent. Yenyewe ni criminal session namba 69 ya mwaka 2014. Mshtakiwa huyu alimuua mumewe alikuwa anaitwa Innocent Kiza. Inaelezwa katika ushahidi kwamba alikula njama na watu watatu, wanaume watatu, akawafungulia mlango majira ya usiku, kisha yeye na watoto wake wakatoka. Huku nyuma wale majambazi wakamcharanga mapanga mumewe hadi kufa, na baadaye aliporudi akadanganya kwamba walikuwa wamevamiwa na majambazi. Mahakama imeona ushahidi uliotolewa na watoto wake wa kuwazaa ambao walikuwepo wakati wale watu wanafunguliwa pale ndani kwamba ni ushahidi mzito, na imemhukumu pia adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Kesi moja pia nayo ilikuwa ni ya mauaji ya mshtakiwa anayeitwa Nuriat Mzakir. Huyu naye alishtakiwa kwa mauaji ya mumewe kama mlivyosikia. Yalikuwa ni mauaji ya kikatili, piga shoka kama mara tatu kichwani, akamkata sehemu za siri na vile vile akamwagia maji ya moto ambayo alikuwa amechemsha. Lakini wakati kesi hii inaendelea, mshtakiwa alidevelop hali ya uendawazimu kiasi kwamba mahakamani pale tulikuwa hatuelewani kama mlivyosikia Mheshimiwa Jaji akisema mpaka. Kwa hiyo kwa taratibu zetu za kisheria huyu tulitakiwa kumtreat vingine, tumtreat kama mwenda wazimu Na ndicho kilichofanyika. Na adhabu kwa mwendawazimu ikishathibitika hivyo, basi hawezi kuhukumiwa tena kunyongwa hadi kufa kama hao wengine. Yeye kama mlivyosikia Mheshimiwa Jaji amemweka gerezani kwa kitu kinachoitwa anakuwa detained during the president's pressure, mpaka rais atakapojisikia aamue nini cha kumfanya. Kwa hiyo hiyo ndio kesi ilikuwa ya nne na imeisha hivyo.
Naitwa wakili Jacqueline Evaristus Mrema, ni wakili wa kujitegemea, ninapatikana Kagera. Nimeteuliwa kuendesha mashauri haya kwa lengo la kuwatetea hawa washtakiwa wa kesi za mauaji, na nimefanya kazi hiyo kwa uaminifu na nimewaongoza kwa kadri ambavyo ushahidi wao ulivyokuwa.
Huwa nasimamia
Kazi kubwa ya wakili wa kujitegemea ni kutia shaka katika ushahidi unaoletwa na upande wa jamhuri, na ninaamini nimefanya kwa uaminifu. Sema pale ambapo kesi ushahidi unakuwa ni mzito, basi hakuna kinyume chake. Wametiwa hatiani, lakini bado kuna safari mbele ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa, ambayo pia nitawatendea haki kwa kutoa notice kama sheria inavyosema.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.